Sawa, tuko na Ali Kamwe, msemaji wa Young Africans. Bwana Ali, kilichopo mbele kwa Young Africans ni mchaka mchaka wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika na mko ugenini lakini mnacheza nyumbani. Hali ikoje kuelekea katika mchezo huu?
Yes, maandalizi so far yanakwenda vizuri kabisa. Pale Avic Town kumekuwa na session tofauti tofauti za kuiandaa timu, utimamu wao wa mwili, saikolojia yao iwe vizuri kutoka kwenye fainali ya Ngao ya Jamii kuja kwenye uzinduzi wa Ligi ya Mabingwa, lakini pia ni kujaribu kutengeneza timu ambayo itakuja na ujumbe mzuri kwenye mchezo wa kwanza wa Ligi ya Mabingwa. Hicho ndio tunachokitafuta. Lazima mguu wetu wa kwanza uwe mguu wenye kishindo kweli kweli. Last season tulifika fainali ya CAF Confederation. Taarifa yetu zilitapakaa barani Afrika kwamba kuna timu kutoka Tanzania inaitwa Yanga imeweza kucheza fainali ya CAF Confederation. Kwa hiyo tunajua kabisa sehemu nyingi barani Afrika wanataka kuishuhudia tena Young Africans msimu huu kwenye michuano ya Afrika wanarudi vipi. Sisi kama uongozi tumefanya jukumu letu la kuongeza quality kwenye timu yetu. Tumesajili wachezaji wakubwa ambao binafsi mimi nasema ule ni usajili wa Champions League. Ukimwangalia mtu kama Yao Kouassi, quality yake ni quality ya Champions League. Max Nzengeli quality yake ni Champions League. Ukija kumwangalia Pacome, quality yake ni ya Champions League. Hafiz Konkoni quality yake ni quality ya Champions. Hawa ni wachezaji ambao sisi kama uongozi wa Young Africans tulikuwa tunafikiria sana waje waibebe hii timu na kuiongezea nguvu kwa ajili ya michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Jumapili sasa ndio mahala pa sisi uongozi kwenda kuona kile ambacho Master Gamondi amekiandaa pale Avic Town na quality ya wachezaji wetu inafika kwenye ubora upi kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa. Inapofika Champions League timu yetu ina react vipi? Tunakwenda kucheza na Asas kutoka Djibouti. Hawa ni mabingwa wa Djibouti. Kwa hiyo wakishakuwa mabingwa maana yake hauwezi kuwa mchezo rahisi tena. Kama ni Champions maana yake walipambana wakaweza kuutwaa huo ubingwa, na sisi tunakwenda kwenye mechi hiyo tujue tunakwenda kucheza na bingwa wa Djibouti. Lakini tunachokitafuta sisi ni kutoa statement kwa Afrika. Afrika ijue kwamba Young Africans wamerudi kwenye Champions League na wamerudi na kishindo hiki. Kwa maandalizi yanakwenda vizuri, na nitumie fursa hii kuambia mashabiki na wanachama Young Africans, Jumapili tukutane Azam Complex kuanzia saa 11 kamili jioni. Tumeshatangaza viingilio ni 5,000 kwa mzunguko, 20 VIP B na 30 VIP A. Twende tukaijaze ile Azam Complex. Capacity yake ile ni ndogo compare na Benjamin Mkapa. Kwa hiyo wakati tunakwenda kufanya uzinduzi wetu wa Ligi ya Mabingwa, kushuhudia quality ya timu yetu, sehemu nyingine ya kuiambia Afrika Yanga imerudi vipi ni majukwaani. Tujae kivumbi na jasho kipigwe kweli kweli pale, watu waone quality ya Young Africans kwenye pitch na nje ya kwenye pitch, tumerudi vipi kwenye michuano hii ya Afrika.
Bwana, namba 6, jezi namba 6 ambayo inavaliwa na Skudu Makudubela, katika michuano ya Ngao ya Jamii alipata majeraha. Hali yake ikoje? Anaendeleaje? Kwa sababu watu wana hamu ya kuona vitu vya waziri wa raha.
Yes, waziri wa raha Skudu Makudubela anaendelea vizuri kabisa, ameanza mazoezi mepesi na wenzake. Bahati nzuri ambayo Mwenyezi Mungu amesaidia, jeraha lake halikuwa jeraha kubwa sana. Unajua aligongwa, of course amegongwa kimpira, lakini alivyoanguka ule kwa sehemu yake ya goti pakapata kidogo madhara. Kwa hiyo tukawa tuna wasiwasi pengine goti limedhurika sana, lakini baada ya vipimo inaonekana ilikuwa ni mgongano wa kawaida na mshtuko wa kawaida. Kwa hiyo ameanza kurecover na anafanya mazoezi mepesi kurejea kwenye timu. Kwa hiyo niwaambie wanachama, waziri wa raha yupo na inshallah tukae mkao wa kutulia, raha zitarudi pale ambako mahala ambako tunakuwa zikae.
Bwana, mchezo huu unaokuja wa Champions League dhidi ya Asas, mnaanzia nyumbani lakini mkiwa ugenini. Hii inawapa amani ama fursa ya kuona kwamba ni rahisi kusonga katika hatua inayofuata.
Sisi kwenye michuano ya Afrika haijalishi tunacheza wapi, ndio policy yetu toka last season tumeiweka. Haijalishi tunacheza kwenye uwanja wa nani au kwenye nchi gani, sisi tukifika tunakwenda kucheza kwa quality yetu kuhakikisha tunapata matokeo tunayotafuta. Kwa hiyo hii mechi ingechezwa Djibouti, ingechezwa Ethiopia, ingechezwa sio Bangladesh, Yanga ingeenda vile vile na focus yake ya kutaka kutuma ujumbe barani Afrika kwamba tumerudi kivingine kwenye Champions League. Kwa hiyo kucheza Azam Complex ni Maombi yao ASAS ambao waliwasiliana shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika, wakataka mechi yao ichezwe hapa. Kwa hiyo mechi zote mbili zinachezwa hapa, na sisi kama Young Africans imekuwa faida kwa mashabiki wetu, kwa sababu sasa kwa wingi watapata nafasi ya kuiona timu yao. Ingekuwa Djibouti pengine wachache wangeweza kusafiri na wengi wakafuatilia kwenye TV, lakini kuchezwa Azam maana yake ufunguzi wetu wa Champions League utapata fursa ya mashabiki wetu wengi kufika na kuushuhudia. Kwa hiyo ni faida kwa fans wetu kuushuhudia mchezo kwa namba kubwa kuja pale Azam Complex.
Umesema kwamba mmesajili kwa viwango vya Champions League barani Afrika. Konkoni, Pacome ni watu ambao hawajaingia moja kwa moja kwenye kikosi. Hii ni ubora wa kikosi cha Young Africans kutokea msimu uliopita ama wao bado wanajitafuta?
Ni quality ndugu yangu, ni quality ya timu imekuwa kubwa sana. Nitakupa mfano mmoja ambao utasaidia kujibu hili swali lako. Umeona center defenders wetu ambao wamecheza michezo miwili ya ngao ya jamii. Namzungumza Ibrahim Bacca, namzungumza Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwenye bench yuko MVP wa ligi msimu uliopita. Kwa maana ya nafasi ya beki. Na beki bora wa ligi yetu msimu uliopita yuko bench. Umeelewa? Dickson Job. Kwa hiyo ishara kwamba sio kwamba hawa wengine hawajaingia kwenye timu moja kwa moja. Kama mchezaji bora kwenye eneo la central defenders Dickson Job bado na yeye amepata changamoto ya kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Maana yake hata MVP wa Ivory Coast na yeye he has to fight kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Maana yake beki bora wa Uganda Gift Fred anatakiwa fight kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Hiyo peke yake inakupa ishara kwamba quality ya timu yetu ni kubwa. Tumekusanya wachezaji wenye uwezo kutoka sehemu tofauti tofauti ambao wanatakiwa wapambane kwenye uwanja wa mazoezi kumshawishi mwalimu kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Yaani sasa hivi ukipanga kikosi cha kwanza cha Young Africans, yaani unaweza kutumia hata message kwa mkeo kwa bwana, alhamdulillah kesho naanza. Kwa sababu Yanga kwenye mechi na Kaizer tuli showcase timu zetu mbili ambazo quality yake ilikaribia hivi, yani ziko sawa, walioanza na waliokuja baadaye. Kwa maana yake sasa ukiambiwa select watu 20 kucheza mechi, yani upinzani wake ni mkubwa kwelikweli. Kwa hiyo sisi kama uongozi, competition ambayo iko pale sasa hivi watu wanataka kumuona Pacome, lakini Pacome anatakiwa aingie kumwambia mwalimu kwamba no, natakiwa nicheze nafasi fulani kwa uwezo wangu, sio by favor, ni no, by quality yangu niingie, kwa sababu ulivyokuja kuna mtu yuko pale naye anaongeza juhudi, na juhudi zikipanda kwa players wote, sisi viongozi ndio tunachokitaka. Na ndio maana timu nyingi zina struggle sasa hivi kucheza na Yanga, kukamata possession, kwa sababu sisi tuna possession game na tuko na speed sasa hivi zaidi tukiwa tuna attack. Kwa hiyo ni ushindani tu wa namba, lakini inshallah mambo yanavyozidi kwenda watapata nafasi kuja na watu watawaona. Kama Pacome alicheza mechi ile ya derby finali, dakika chache mashabiki akasema huyu mtu unajua, huyu mtu
Wanajiuliza kwa nini ameanzia nje lakini pa kumwanzisha pia hapaone.
kwa nini kaanzia nje, akiwa anasahau kwamba pale midfield alianza Ucho, akaanza Mudathir, akaja na Max kama namba 10. Unaona? Kwa hiyo wakati tunajiuliza maswali, angalia nafasi zinavyokuwa na ushindani. Na ule ushindani ule maana yake kama aliingia dakika chache watu wakasema huyu mtu huyu anacheza nafasi yake, ana yes, inabidi nikaongeze juhudi. Huyu jamaa ameshaanza kushawishi watu. Kwa hiyo naye anaongeza juhudi. Mwisho wa siku tutakuwa na squad ambayo kila anayepangwa anakuwa moto. Na tunachokitafuta sisi msimu huu, tuwe na squad ambayo kila atakayepewa nafasi kwenye mashindano yoyote yale, tunakuwa hatuna wasiwasi na timu yetu.
Bwana, ligi kuu soka Tanzania bara, ligi kuu ya NBC imeanza na nyie ni mabingwa watetezi. Mmeiona ilivyoanza?
Ligi imeanza na ligi imeanza kwa kishindo kweli kweli. Imeanza kwa kishindo, ziko mechi zimekuwa nzuri. Mechi ya Coast na Dodoma Jiji ilipigwa Dodoma, kwa mimi ndio mechi bora kwenye hizi mechi zilizochezwa mpaka sasa hivi. Kuna mechi ya EF na Geita ilikuwa nzuri, tulimuona kijana wetu Eric Johora akifanya kazi nzuri pale. JKT Tanzania wakapata matokeo ugenini dhidi ya Namungo. Tukaona pia jana Last Born na wao wakacheza na wameweka rekodi yao Last Born kwa dakika 18 tu.
Siboni.
Hii ni rekodi ya dunia she. Timu imecheza dakika 18 tu na inaongoza ligi.
Alama tatu. Na magoli manne.
Dakika 18 tu imecheza na inaongoza ligi. Maana yake ubingwa wa msimu huu ukicheza dakika 90 ndio ufunge magoli mengi kweli. Kama dakika 18 mtu azaa mechi kaisha. Unaelewa, mechi kaisha.
Na mtu akaongoza ligi. Maana ligi ya msimu huu shaka, wananchi tukaze kweli kweli. Ligi imeanza vizuri, imeanza na matukio yake, imeanza na msisimko wake, na sisi kama champion tumeifuatilia, tunafanya assessment, tumeona quality ambazo zimeongezeka. Achana na hizi timu kubwa, kwa sababu hauwezi kuchukua ubingwa wa kumfunga timu kubwa mwenzako peke yake. Unachukua ubingwa wa kupata matokeo dhidi ya timu za madaraja ya kati na madaraja ya chini. Zile pointi nyingi ukizivuna ndio unakuwa na possibility kubwa ya kuwa champion. Sasa kule ndio ugumu umeongezeka kama umefuatilia. Unaona Mashujaa amekuja na moto kweli kweli. Mashujaa wanajaribu kutuonyesha ukifika Lake Tanganyika umefika sehemu kama jehanamu hivi, pamoto kweli kweli.
Sehemu ya hatari.
Na wamekuja na kishindo, wameiba na wimbo wetu Kivumbi na Jasho, wameupiga majukwani. Yaani maana yake wale hawajali kitu Mashujaa. Yaani wamekuja kivyovyote. Kama jukwani wanapiga kivumbi na jasho, yaani hawajiulizi chochote. Safi sana Mashujaa. Na niwaambie Mashujaa wameanza vizuri. Kipimo chao cha timu yao kama ilivyokuwa timu nyingine, siku watapokutana na Maxi, watapokutana na Khalid Aucho, watapokutana na Yao Yao, ndio watapima timu yao ipo katika quality gani. Sasa hivi mnaweza mkawa mnadanganyana kama ambavyo watu wengine walikuwa wanadanganyana kwamba tuna timu nzuri, tuna timu nzuri. Lakini ukishakutana na Yao Yao ndio utajua winga zako ni winga kweli au winga za uchochoroni. Ndio utajua mwili wa huyu anakiweka sehemu pembeni, anachukua chuma hapa, na ukishakutana na Aucho ndio unajua viungo wako ni viungo kweli au ni viungo vya pilau. Ukishakutana na Khalid Aucho, alafu ukikutana na Max Nzengeli ndio unajua timu yako ina beki kweli. Ukishakutana na Max, beki zangu zipo kweli? Kwa sababu Max ana uwezo wa kufanya mabeki wote wanne wasije mbele, kwa sababu yule mtu si anacheza sehemu zote. Kwa hiyo kama wewe ni fullback wa kulia ukapanda kujifanya una haraka ya kushambulia, Max anatoa katikati, anakuja pembeni, anaomba mpira. Sasa akikuta upo, mashabiki watakulaumu baadaye. Fuatilia mechi za Yanga, wapinzani mabeki wao wote wanne wanakaa kama rula hivi, wanategeana.
Umenyoka.
Bwana panda, ambia panda wewe kama rais, hamna anayekubali kwenda, kwa sababu anajua ukipanda tu ni mtego. Kwa hiyo ukishakuwa na hiyo timu ndio wapinzani wanajua timu yangu ipo katika kiwango kipi sasa hivi.
Kwa maneno mafupi, Mashujaa wakikutana na nyinyi ndio watajua kivumbi na jasho ni kipi.
Na utajua nani anatakiwa aimbe kivumbi na jasho. Tumewaona na nichukue fursa hii kuwapongeza sana sana mashabiki wao. Vibe lao ni la viwango vikubwa kwelikweli. Yaani ile kitu mpaka mashabiki wa Yanga kwenye magroup nimeona wanajadili. Bana nani, nikamwambia no, msijadili kwamba wameenda kuimba wimbo. You Never Walk Alone, wimbo wa Liverpool unaimbwa sehemu nyingi duniani. Hao wameenda kuimba ndo mahala ambako nyinyi mjifunze. Sio mjadili eti Mashujaa wanaimba kivumbi na jasho. Wameimbaje? Vibe yao imeonekana kubwa kuliko sisi tunavyoimbaga Benjamin Mkapa. Kwa maana yake Jumapili nendeni mkawaambie Mashujaa kwa vitendo, kivumbi na jasho. Ukiimba unaimbwa hivi, watu waone majukwani, tuache maneno maneno. Kwa nimwambia pia mashabiki wetu, kwa Mashujaa waje vizuri. Tutafika pale Tanganyika sisi, tutafika pale na Pacome na Hafiz Konkoni, tutakwenda kuwagea kipimo. Yaani Yanga sasa hivi ni kipimo. Kama una kichwa kikuuma, ukitaka kujua ni malaria au ni typhoid, unapimwe pale. Sasa Yanga ndio kipimo, kama timu yako timu kweli au vipi, unapita kwa Yanga pale.
Sawa, watu wanawaonea huruma Kitayosce, lakini swala limekwenda kikanuni. Ni sahihi kuwaonea huruma?
Sasa bwana Sheikh, mimi hilo jambo sitaki kulizungumzia sana la Kitayosce. Ni mambo ya kikanuni kama ambavyo umeyasema. Mimi sitaki kujikita sana kuongea jambo lilivyokuwa, ila kama ukiniambia nichombeze kidogo Kitayosce, kama wangekuwa wanaongea na watu vizuri, hapa Tangushi, tungewapa Faridi pale, asingecheza nane. Ni kuishi na watu vizuri. Leo ukiishi na watu vizuri, umekuja Tabora, Dar es Salaam, una wachezaji nane. Piga simu bwana, Ali kama vipi? Bwana na watu nane hapa naenda kucheza na Last Boni. Nikwambia bwana kocha, mtafuta kidogo watu kama watu watano hivi. Na tuambie Kitayosce wangeweza pia kukata rufaa. Kata rufaa bwana, dakika yetu 18 zilizobakia azimalizie Yanga. Sisi tutaenda pale Azam Jumapili kabla ya mechi ya kimataifa. Kikosi cha kwanza kimalizie dakika zile zilizobakia 72, afu wengine wacheze sasa Champions League. Tuna timu mbili. Kwa hiyo Kitayosce kama atawasilisha haya maombi kwa bodi ya ligi kwamba sisi tunahisi hatukutendewa haki, dakika zilizobakia tunaomba Yanga wamalizie kwa sababu Yanga wana timu mbili. Sisi tutakubaliana Last Boni Jumapili saa 6 mchana, kikosi na moja kishuke kimalizie zile dakika saa 72 zilizobakia, alafu turudishe zile goli 4 tuwape Kitayosce pointi yao. Alafu saa 11 tucheze mechi ya Champions. Inawezekana kabisa. Ni kiasi cha wao Kitayosce kuamua. Watetezi tupo.
Ni wao sasa walalamike. Wakilalamika sisi tuko tayari kwenda kulifanya. Dakika 70 na ngapi hizo? Tulimpiga zile goli mbili kwa dakika ngapi? 84, 80 na ngapi? Mbili zikaingia, Azizi akawavuna vizuri wale. 78 zote hizo shares tunapiga hata 8.
Sawa. Ligi kuu ya soka Tanzania imeendelea kukua na uendeshaji wake umekuwa una gharama za hapa na pale. Hakuna timu ambayo inawezekana kukawa hakuna timu ambayo haidaiwi. Kuna taarifa za Young Africans kudaiwa daiwa. Ameshamalizana na Luke Emil.
Luke Emil jambo lake nafikiri limekwenda kama ambavyo iliamuliwa na shirikisho la mpira wa miguu duniani. Jambo lake liliamuliwa vipi? Ni huyu kocha alionekana na haki kwenye madai yake na anatakiwa alipwe fedha ambazo anazidai club. Lakini malipo yake alipwe kwa installment, yani kwa awamu. Kilichotokea katikati hapo, kuna awamu moja ilichelewa kulipwa. Ndio maana kocha akaenda kufight na ile kesi kwa ajili ya kudai haki zake. Baada ya pale taratibu zimekwenda vizuri na kocha yenyewe mnazungumza naye atawaambia malipo yanaendelea kama ambavyo FIFA aliamua tulipe, taratibu zake zinaendelea. Na kwa sababu ni mawasiliano ya ndani kwa Luke Emil, Young Africans na FIFA, kwa hiyo nataka kuamini kwamba hata yanavyoendelea sio mahusiano ambayo anatakiwa atoke public. Kwa maana tumeshapeleka shilingi 5 leo na ameshanipa shilingi 10,000 yangu leo. Hapana, ni mawasiliano ya ndani, yataisha ndani na inshallah kila kitu kitakuwa sawa.
Young Africans na Gael Bigirimana, nini kinaendelea? Kumekuwepo na taarifa za kwamba pengine mkaitwa FIFA wakati wowote kutokea sasa.
Hapana, hizo ni taarifa tu kama vilikuwa taarifa nyingine, lakini Gael Bigirimana alikuwa mchezaji wa Young Africans na hayupo sasa hivi kwenye orodha ya wachezaji wetu ambao tutawatumia kwenye michuano ya tunaoshiriki msimu ujao. Kwa hiyo hayupo kwenye orodha yetu, lakini alipita kwetu na taratibu zake zimeshughulikiwa vizuri, na inshallah hivi karibuni mtendaji wetu mkuu ataitoa taarifa. Sio yeye tu, kuna mchezaji anaitwa Madu Dumbia ambaye alikuwa naye last season, hivi haonekani yuko wapi. Juma Shaban na yeye taarifa yake ikoje? Ni vitu ambavyo wanachama wanasubiri kuvisikia kwa hamu. Kwa hiyo ofisi ya mtendaji mkuu inaendelea kuvishughulikia na nimepewa taarifa ndani ya hizi siku mbili, panapo majaliwa taarifa zitatoka hizi kwa wanachama na mashabiki wetu wajue hatima ya wachezaji ni kitu gani.
Okay, kwa hiyo hakuna mchezaji ambaye anasumbua kuhusiana na stahiki zake katika hao uliowataja.
Hapana, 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 hapana. Na kama yupo mchezaji anadai stahiki zake, haijafika kwenye level ya kusumbuana. Unajua swali lako ni kwamba kuna kusumbuana. Kusumbuana maana yake kupelekana huku kufanya fanyaje hivi?
Kana kwenye sehemu ya sheria.
Hapana. Hii ni taasisi inafanya kazi na watu wengi, hata wao mikataba. Hata wewe kazini kwako una wakati unapewa hiki na kwa bado hiki unafuatilia. Hakujafika kwenye level ile ya kusema tunasumbuana. Hapana, kila kitu kinashughulikiwa na mtendaji wetu mkuu na kinakwenda sawa kabisa.
Sawa, nikikurejesha nyuma kwenye maongezi ikiwa tunamalizia, umesema Yanga ndio kipimo. Mmekutana na watani zenu, hebu tupe matokeo baada ya kuwapima katika maeneo mbalimbali. Tukianzia labda kwenye beki yao, tukija kwenye kiungo hapa kwa daktari na kwingine.
Daktari gani?
Aucho alivyowapima ametoa ripoti.
Nilijua daktari yupo kwao. Hamna. Nimesikia tetesi wanataka kusajili kiungo mwingine. Nimesikia tetesi yu wapi, nimesoma mahala wanataka kusajili kiungo mwingine. Kajua ni vile vipimo vya daktari Aucho hivi.
Na vimebainisha kwamba hakuna kitu pale.
Sasa daktari Aucho kafanya vitu vyake. Wewe sikiliza bwana. Tumecheza nao ngao Tanga, Mkwakwani. Wameweza kupata matokeo kwa changamoto ya mikwaju ya penalty. Yamezungumzwa mengi. Tuwapongeze pia waamuzi wa ule mchezo kwa namna ambavyo waliweza kujizima data kuhakikisha mtu anatoa kwenye mstari hawaoni. Tuwapongeze kwa hilo, na ninaamini limefanyika mwanzoni mwa msimu, linatoa fursa sasa kwa wanaosimamia mashindano kuendeleza na hizi semina, sababu unajua pengine watu walikuwa wako off muda mrefu, ligi haichezwi, pengine kanuni, sheria watu wakawa wamezisahau. Kwa hiyo hapa mwanzoni yaliyotokea haya mambo, kwangu mimi nimechukua very positive, waende sasa wakaanze kupeleka semina, kukumbushana hizi kanuni, kukumbushana sheria, watu waweze kuelewa. Kwa kilichotokea Tanga, sisi kama klabu ya mpira tumepima, tumeumia, tumepoteza taji la ngao ya jamii, lakini performance yetu imeturidhisha na tumeona tuna uwezo wa kufanya vizuri kwenye michuano na kwenda kushiriki msimu huu kwa maana ya ligi kuu, Azam Sport na Mapinduzi na kombe la Champions League. Hawa ambao wametufunga sisi fainali kwa changamoto wamekuwa juu penalty, kawaambie Novemba sio mbali.
Kama alivyosema Mario, sisi ni people, tutaonana na tukionana kitaumana.